Wa Bwana, niwakaribishe kwa kipindi chetu kizuri tena, kipindi cha Timazi ya Amana kinachotujia tena siku hii ya leo. Na kabla tujaendelea na kipindi chetu, Bwana aweze kuwa miongoni mwetu, tumkaribishe kwa ajili ya ombi. Hosana mwana wa Daudi. Asante kwa ajili ya kipindi cha leo tunapokwenda kuzungumza neno lako takatifu. Tupe uvuvio na mafunuo ambayo yatatuongoza, kutusaidia na kutuonyesha yatupasayo kutenda. Kambariki msikilizaji na mtazamaji wanaofuatilia vipindi hivi, waweze kubarikiwa na waweze kutenda na kuzingatia kwa kile unachokihitaji kiweze kufanywa. Ndivyo tuombavyo na kuamini umetenda na utazidi kutenda, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Mambo ya leo ni mambo ya namna ya pekee yanayotujia katika kipindi cha Timazi ya Amana. Mambo ya leo ni mambo ambayo yanatupima katika Timazi ya Amana kuhusiana na makundi mawili. Neno la leo, neno ambalo linatuonyesha anayetoa kwa uaminifu na asiyetoa kwa uaminifu. Anayetoa kwa uaminifu na asiyetoa kwa uaminifu. Wote ni watoaji. Neno utoaji au neno urudishaji wa zaka na sadaka halina shida, lakini katika tendo la urudishaji na tendo la utoaji utajikuta mchakato wake ndani yake makundi mawili lazima yatokee. Lakini tunapozungumza habari ya kurudisha zaka na sadaka na habari ya matoleo yenyewe hayana shida, lakini wale wanaomwabudu Bwana katika matoleo na katika urudishaji wa zaka na sadaka, matokeo yake makundi mawili hutokea. Matokeo yake ni kwamba anayetoa kwa uaminifu na asiyetoa kwa uaminifu, anayerudisha kwa uaminifu na asiyerudisha kwa uaminifu. Somo la kwanza la utoaji linajihusisha na kujibu swali la msingi kati ya anayetoa kwa uaminifu na asiyetoa kwa uaminifu. Kwa asili wote wanatoa, ila hatima zao ni tofauti kwa vile wanapokea matoleo yao ni tofauti. Kwa hiyo kila anayetoa toleo lazima liangukie upande mmoja. Aidha ametoa kwa uaminifu, hawajatoa kwa uaminifu. Aidha amerudisha kwa uaminifu, hawajarudisha kwa uaminifu. Kwa kujifunza somo hili utagundua wewe mwenyewe binafsi ni wapi hasa unapeleka zaka na sadaka zako. Ikiwa pale unapopeleka matoleo yako hakuna uzima wa milele, bila shaka litakuwa wazo la msingi kuanza kupeleka kwa yule atakayethibitisha maisha yako ya sasa na ya baadaye kwa umilele. Kumbe matoleo yangu na matoleo yako yote ya zaka na sadaka lazima yapelekwe kwa yule ambaye atathibitisha maisha yako na maisha yangu kwa umilele. Matoleo yote yanayoletwa ghalani mwa Bwana yaliyo makamilifu, yaliyo ya uaminifu, yanathibitisha habari ya miisho yetu yatakapoamua umilele wetu. Yale ambayo hayaletwi kwa ukamilifu yanaashiria katika hitimisho la ziwa la moto. Kwa hiyo lazima nielewe ya kwamba mimi na wewe tunatakiwa tupeleke pale ambapo tunathibitisha maisha yetu ya sasa na ya baadaye kwa milele. Kutakuwa na maswali machache ambayo tutayaangalia hapa yatakayoweza kutusaidia na kujitathmini katika maisha yetu. Katika maswali haya ya kujibu utagundua marekebisho mengi unayotakiwa kuyafanya katika maisha yako ili kunusuru kesho yako. Kumbuka ya kwamba matoleo yote yanayoletwa yanaashiria kesho yako. Je, kama yanaashiria kesho yako, kwa nini usimtegemee mwenye kesho yako? Kwa nini matoleo yako yasimtegemee mwenye kesho yako? Matoleo yako yaamue umilele wa maisha ya kesho. Matoleo yako yaamue umilele wa maisha ya baadaye. Matoleo ambayo yataamua umilele au kutoamua umilele lazima uzingatie. Fanya yale ambayo yataamua umilele kuliko yasiyoamua uzima wa milele. Yasiyoamua uzima wa milele ni yale ambayo yarudishwe kwa ukamilifu. Katika mapato yetu Tunayoyapata ya kila siku. Tuweke sehemu ya Mungu kwanza. Ukiweka sehemu ya Mungu kwanza, utakuwa umefanya la maana sana. Na ndiyo maana neno nasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine yote mtafanyeje? Mtazidishiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo katika utaratibu wa muhimu wa kwanza wa kuangalia swala la ukarimu kwa Mungu wako, swala la kumpa Mungu matoleo yako ya zaka na sadaka ni jambo la muhimu na ni jambo la msingi sana. Ukarimu unaotakiwa uweze kukuongoza kwa upendo na utii wa Mungu. Ukarimu na maneno hiyo. Kwa hiyo katika utaratibu wa ukarimu ulioagizwa kwa Wayahudi, waliulizwa kuleta kwa Bwana malimbuko ya karama zake zote, zikiwa na mazidio ya mifugo yao au mavuno kutoka mashambani, au wavikomboe kwa bei iliyolingana. Mambo yalibadilika namna gani katika siku zetu za leo? Madai na mahitaji ya Mungu ikiwa kwa vyovyote yanaangaliwa, huangaliwa miisho yetu tutakapohitimisha maisha yetu. Je, zaka na sadaka zako miisho yake ni nini? Je, zaka na sadaka zako miisho yake ni katika uzima wa milele au miisho yake ni katika upotevu wa milele? Hiyo agizo la Bwana lazima liangaliwe kwa kina. Na bado kazi yetu ya leo tunahitaji fedha mara 10 zaidi kuliko wakati wa Wayahudi. Kama kipindi cha Wayahudi walileta zaidi, leo tunahitajika kuleta zaka zaidi, leo tunahitajika kuleta sadaka zaidi. Ibada zetu zitawaliwe na matoleo, ibada zetu zitawaliwe na zaka na sadaka zaidi kwa Mungu wetu. Kama hatujajifunza kwa Wayahudi, kwa Waisraeli walivyofanya zaidi kwa Mungu wao, walipeleka asilimia za kutosha kwa Mungu wao, mimi na wewe tuna jukumu la kufanya zaidi kwa Mungu wetu. Agizo kuu lililowekwa kwa mitume lilikuwa kwenda ulimwenguni kote tena kuihubiri Injili. Tunawezaje kwenda ulimwenguni kuihubiri Injili ikiwa matoleo yetu si makamilifu bali za Bwana? Tunahitaji ulimwenguni kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi ikiwa matoleo yetu hayana uaminifu machoni pa Bwana. Hii itakuwa ni jambo gumu. Agizo kuu Mungu alilitoa kwenda ulimwenguni inamaanisha matoleo yetu yawe makamilifu, yawe kwa uaminifu. Agizo hili linaonyesha kupanuka kwa kazi na wajibu ulio juu ya wafuasi wa Kristo katika siku zetu. Mimi nina wajibu, wewe una wajibu. Ikiwa sheria ilidai zaka na sadaka miaka maelfu iliyopita, je, ni lazima kiasi gani kwa siku za leo? Kama sheria ya Bwana, kama maandiko ya Bwana, kama torati ya Bwana miaka maelfu ilikuwa inadai watu walete zaka kamili ghalani mwa Bwana, hili kiwemo chakula. Leo mimi na wewe tunahitaji kuleta zaidi, na hii kanuni ambayo imeangaliwa kwa miaka iliyopita na watu wakileta kwa miaka iliyopita, mimi na wewe leo tunatakiwa tuitende kama ilivyo kwa Mungu wetu. Ikiwa ni masikini, tena wakati mwingine inawezekana ni matajiri waliotoa kiasi kikubwa kinacholingana na mali zao katika siku za Wayahudi, ndipo wajibu huu huongezeka maradufu sasa. Hii inatoka katika Mashauri juu ya Wakili ukurasa ule wa 53 mpaka 54. Kwa hiyo kuna mambo ya kuangalia hapa kwa umakini ili tutende kile Bwana anachohitaji tutende katika swala la matoleo yetu. Timazi ya Amana inatutaka kuangalia kipindi kilichopita, walifanya nini wenzetu, walikosea wapi, walifanya vizuri wapi katika matoleo. Mimi na wewe tutapotea kwa kupenda kwetu, kwa kiburi chetu, kwa dharau yetu, kwa kutaka kwetu, kwa uchaguzi wetu, kwa sababu tunao wa kujifunza waliopita, kwa Wayahudi, kwa Waisraeli walivyofanya kulingana na matoleo, walivyofanya vizuri wakabarikiwa, walivyofanya vibaya wakapata mabaya na lahana. Mimi na wewe tunakosea wapi katika matoleo? Na Bwana anatubariki katika kazi, katika biashara, katika mashamba, katika mifugo. Mbona tumekengeuka na kuacha njia ya Bwana? Maswali haya yanatuongoza sisi kujitathmini, wewe kujitathmini. Swali la kwanza, je, watu wote wanatoa kwa uaminifu? Hilo ni swali linahitaji majibu.
Je, watu wote wanarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu? Je, wewe unanisikiliza, wewe unanitazama, je, unarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu? Watu wote wanatoa kwa uaminifu, ila wanatofautiana kwa wanayemtolea na anayepokea matoleo yao. Watu wanatoa kwa uaminifu, ila wanatofautiana jinsi wanavyotoa kwa kadri walivyobarikiwa. Swali namba 2, kwani wako wapokeaji wa matoleo ya wanadamu wangapi? Hili ni swali ambalo linahitaji majibu. Je, Timazi ya Amana inatuambiaje? Wapokeaji wa matoleo, wapokeaji wa zaka na sadaka ni wangapi? Katika kitabu cha Luka sura ile ya 16 mstari ule wa 13, utasoma kwa muda wako, na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 24, neno nasema kwa mujibu wa Biblia wako mabwana wawili wanaopokea matoleo ya wanadamu, mabwana wawili. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa sababu haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Ni sawasawa na wanaume ambao wanawake wawili watatu, hauwezi kuwapenda wote kwa wakati mmoja. Wewe mwenyewe una moyo mmoja, moyo mmoja ugawanyiki kwa wake wawili wala watatu, moyo mmoja ugawanyiki kwa wanaume wawili wala watatu. Lazima utampenda mmoja kuliko wengine wote. Kwa hiyo matoleo haya yanapelekwa kwa mabwana wawili. Kama hujaleta kwa ukamilifu na uaminifu, umepeleka kwa adui shetani, na kama umeleta kwa uaminifu na ukamilifu, umepeleka kwa Bwana, kwa hazina ya mbinguni. Swali namba 3, nini matokeo ya utoaji wa namna zote mbili? Nini matokeo yake? Kitabu kile cha Mathayo 6 mstari ule wa 21. Moyo wa mtoaji huambatana na matakwa au madai ya yule aliyemtolea. Mtoaji hufanya mapenzi ya Bwana wake, ndani yake uwamo msukumo wa kuishi kulingana na Bwana wake. Mawazo, matendo, mipango na kila kitu afanyacho huaksi mivuto na matakwa ya Bwana wake. Kwa hiyo matokeo ya utoaji wa namna hii zote mbili lazima liangaliwe hili. Huu msukumo wa ndani unatoka kwa Bwana, na msukumo wa ndani unatoka kwa Bwana ni ule ambao unamuonyesha upendo na utii kwa Mungu, kuleta kwa ukamilifu, kuleta kwa uaminifu. Wa matoleo mengine ambayo hayana msukumo kutoka ndani ya moyo, ambayo hayajaletwa kwa ukamilifu na uaminifu, yanatoka kwa adui. Swali namba 4, najiuliza, zipo sehemu ngapi za kutunzia hazina ya mtu? Sehemu ngapi za kutunzia hazina ya mtu? Hebu Biblia tuambia sehemu ngapi ya kutunzia hazina ya mtu? Ukisoma katika Biblia kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 19 na kitabu cha Mathayo mstari ule wa 6 mstari sura ile ya 6 mstari ule wa 20, hapa tunaona zipo sehemu za namna ifuatayo. Kwa mujibu wa Biblia zipo sehemu mbili za kutunzia hazina ya mtu. Hazina hutunzwa duniani au mbinguni. Na ndio maana Bwana anasema ya kwamba jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo wala kutu haiwezi kuingia wala kuharibu. Wale wanaorudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu na uaminifu machoni pa Bwana wanawekeza katika hazina ya mbinguni. Wale ambao hawarudishi zaka na sadaka kwa uaminifu na ukamilifu wamewekeza katika hazina ya duniani, mahali ambapo nondo huingia, nondo huharibu. Inaonyesha ya kwamba wamejiwekea katika hazina isiyo na matumaini, hazina inayokauka, hazina isiyo na wokovu, hazina isiyo na maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba sehemu ya kutunzia, kama hujatunza kwa Bwana katika hazina mbinguni kwa ukamilifu, matoleo yako umekwenda kutunza duniani, mahali ambapo pataamua mauti ya milele katika maisha yako. Ninakushauri ya kwamba hazina yako wekeza mbinguni. Zaka na sadaka zako unapozileta ghalani mwa Bwana kwa ukamilifu na uaminifu, zimewekeza katika hazina ya mbinguni.
Swali namba 5. Kila hazina inapotunzwa pana mkuu wake. Hawa wakuu wawili wanapokea zaka na sadaka zetu ni akina nani hawa? Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 6 mstari ule kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9. Kwa muda wako unasoma na Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7. Hapo utapata mambo mengi. Utaenda Yohana tena, Yohana 12 mstari wa 31. Tena utaenda Yohana 14 mstari ule wa 30. Utasoma tena Yohana 16 mstari ule wa 11. Alafu utamalizia na Ufunuo 12 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Hapa tunaona ya kwamba swali linaulizwa, je, kila hazina inapotunzwa pana mkuu wake? Hapa wako wakuu wawili wanaopokea zaka na sadaka zetu, ni akina nani hawa? Mkuu wa mbinguni kwa mujibu wa muktadha wa ukombozi, na pambano kuu ni Mungu mwenyewe, na mkuu wa dunia hii kwa muktadha wa ukombozi, na pambano kuu ni Shetani. Tunaona ya kwamba kumbe swala la zaka na sadaka ni swala la mapambano. Swala la zaka na sadaka ni swala la ibada. Swala la matoleo ni swala la ibada. Na pambano la ibada lilianzia mbinguni, kati ya Kristo na Shetani, kati ya nuru na giza, kati ya ukweli na uongo. Pambano hili na ibada hii inazidi kuendelea katika maisha yetu, ndani ya mioyo yetu. Watu wanapobarikiwa wana pambano, aidha kurudisha kwa ukamilifu au kutorudisha kwa ukamilifu. Lazima uelewe ya kwamba hili ni pambano. Kwa hiyo wako wakuu wawili wanaopelekewa matoleo, wanaopelekewa zaka. Kama hujapeleka kwa ukamilifu kwa Bwana na uaminifu, umepeleka kwa adui, umetengeneza himaya ya adui, umeimarisha ngome ya adui. Unaporudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu, umetengeneza ngome ya Mungu na kuimarisha ngome ya Mungu. Usiimarishe ngome ya Ibilisi. Swali namba 6. Ni wapi nyumbani kwetu hasa? Ni wapi nyumbani kwetu hasa? Kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Kitabu cha Ibrania sura ile ya 11 mstari wa 10 mpaka 16. Kitabu cha Ibrania tena sura ile ya 12 mstari ule wa, utaenda kusoma mstari ule wa 22 mpaka 29. Kitabu cha Filipi sura ile ya 2 mstari ule wa 20 na kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hapa nyumbani kwetu ni wapi? Ukigundua nyumbani kwenu utawekeza nyumbani. Wekeza nyumbani. Nakumbuka Rais Magufuli akiwa madarakani aliwaambia Watanzania kwamba warudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Wapendwa, nahitaji nikwambie, nyumbani kwetu ni mbinguni, wenyeji wetu ni mbinguni. Hapa sisi ni wapitaji. Ishi kama mpitaji, wekeza kwa uzima wa milele. Zaka na sadaka zako wekeza kuwezeka uzima wa milele. Ujue ya kwamba tunapita duniani, bali wenyeji wetu huko mbinguni. Swala hili ni la muhimu sana, lazima liangaliwe. Anayetoa kwa uaminifu na asiyetoa kwa uaminifu lazima uangalie kwa umakini. Kuwekeza duniani ni hasara, na ndio maana katika kitabu cha Biblia cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza na wa 3, neno linasema ya kwamba ameenda kuandaa makao yetu ili alipo nasi tuweze kuwepo. Kwa hiyo nyumbani kwetu ndipo mahali pa kuwekeza matoleo, ndipo mahali pa kuwekeza zaka na sadaka kwa ukamilifu. Na ikiwa haujaleta kwa ukamilifu na uaminifu, umewekeza duniani, na duniani si petu. Swali namba 7. Je, maelekezo juu ya utoaji yanajitosheleza? Maelekezo juu ya utoaji yanajitosheleza, wala ya kuachwa na mashaka yoyote katika fundisho hili. Mungu ametoa maelekezo jinsi ya kuweka hazina yako mbinguni. Jambo la kutoa halikuachwa kutegemea mvuto wowote ule. Mungu ametupatia mashauri kamili juu ya jambo hili. Ametupambanulia juu ya wajibu wa zaka na sadaka, na ututaka tutoe kwa kawaida na kuendelea kwa mujibu wa mashauri juu ya wakili, ukurasa ule wa 63. Swali namba 8. Ni ipi kanuni kuu inayopaswa kumwongoza mtoaji? Kanuni ya utoaji wa kweli ya Mkristo hutoka katika upendo mkuu wa Mungu Na ndio maana Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kutoka 25 mstari ule wa pili utapata mambo mengi mazuri pale, na Kutoka sura ile 35 mstari ule wa 5, na Kutoka sura 36 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 7, na Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 7. Nenda kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 8. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 mstari ule wa 17. Swali namba 9. Swali namba 9. Swali namba 9 nasema ya kwamba kanuni ipi ilitenda kazi katika moyo wa yule mama mjane? Katika kitabu kile cha Marko 12 mstari wa 41 na 44 utapata habari zake, na kitabu cha Luka 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mjane alitoa pesa mbili tu, lakini nia ya moyo wake kwa kupenda ilikuwa safi. Watu wengi wangemshauri atunze vipesa vyake kwa matumizi yake kuliko kuwapa makuhani ambao wanapokea zawadi za pesa nyingi. Lakini Yesu alielewa nia ya yule mjane. Aliamini huduma ya hekaluni ilikuwa ya Mungu na alipenda kufanya wajibu wake kusaidia kazi. Moyo wake ulikwenda pamoja na zawadi yake. Thamani yake haikupimwa kwa fedha, bali kwa upendo wake kwa Mungu na kwa kazi yake. Mashauri juu ya Wakili, ukurasa ule wa 134. Upendo ulimsukuma akapeleka kwa Mungu wake, akatoa kwa Mungu wake, akarudisha kwa Mungu wake kwa uaminifu, kwa ukamilifu, kwa riziki aliyojaliwa nayo. Kwa hiyo upendo, hiyo ni kanuni ya pekee iliyomuongoza huyu mwanamke mjane. Hata wewe na mimi unapobarikiwa, embu upendo kuongoze kwenda kurudisha, kwenda kutoa vilivyo vyema. Swali namba 10. Swali namba 10. Tufanye nini na watu wanaotoa visenti vichache tu katika hazina? Tufanye nini? Miongoni mwa maskini wako wengi ambao wanatamani sana kuonyesha shukrani zao kwa Mungu kwa neema yake. Na kweli watu hao wasikatazwe, waachwe, waweke senti zao katika benki ya mbinguni ikiwa zimetolewa kwa moyo uliojaa upendo kwa Mungu. Vitu hivi vinaonekana kuwa hafifu, vinakuwa karama takatifu, sadaka ya thamani sana ambayo Mungu huifurahia na kuibariki, kwa mujibu wa Mashauri juu ya Wakili ukurasa wa 135. Kwa hiyo kama utapeleka visenti senti, kama ndivyo umebarikiwa navyo na Mungu na umevileta visenti hivyo vichele vichele hivyo kwa ukamilifu na uaminifu, haina shida. Lakini kama Mungu amekubariki na unapeleka vichele vichele si kwa ukamilifu, hapo shida ipo. Mungu sio wa kupelekea vichele vichele ikiwa hajakubariki katika tofauti hizo. Amekubariki kikubwa, atakudai kikubwa. Amekubariki kidogo, atakudai kidogo. Amekubariki kikubwa, hata kudai kidogo. Amekubariki kidogo, hata kudai kikubwa. Fanya wajibu wako kama ipasavyo. Mungu anahitaji watoto wake wasipeleke masalia, wasipeleke mambo yasiyo na maana, wapeleke mambo yenye maana katika maisha yao. Na ndio maana neno la Bwana linatuasa tutende sawa sawa na kwa kadri tulivyobarikiwa. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba anayetoa kwa uaminifu na asiyetoa kwa uaminifu, matokeo yake huonekana katika matoleo. Ibada zetu ziko katika makundi mawili. Kundi la kwanza, wanaotoa kwa uaminifu, wanaotoa kwa ukamilifu. Kundi la pili, wasiotoa kwa ukamilifu, wasiotoa kwa uaminifu. Wewe uko katika kundi gani? Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, uchaguzi wako ni nini? Uamuzi wako ni nini? Utafanyeje kutekeleza jambo hili? Wanaotoa kwa uaminifu na kwa ukamilifu wanaitegemeza kazi ya Bwana kwa namna ya pekee. Wale ambao hawatoi kwa uaminifu na ukamilifu hawajaitegemeza vizuri kwa ukamilifu kazi ya Bwana katika maisha yao.
Oh, ninakuombea kwa namna ya pekee katika maisha yako, unapobarikiwa katika shughuli zote za mikono yako, hebu kafanye kwa uaminifu, hebu kafanye kwa ukamilifu. Hiyo ndiyo timazi ya amana inavyotaka tutekeleze kazi ya Bwana, ibada na matoleo, kwenda kwa ukamilifu katika madhabahu ya Bwana, kwenda kujihusisha kama Bwana atakavyo. Mungu akusaidie. Ninakuombea ufanye kwa ukamilifu, ninakuombea ufanye kwa busara, ninakuombea uitegemeze kazi ya Bwana, ghala la Bwana lijae, ionekane ya kwamba watu wametenda kwa ukamilifu. Hivyo katika ibada unayokwenda, nenda na matoleo kwa uaminifu, nenda na matoleo kwa ukamilifu. Acha mizaa, acha ujanja ujanja, hautakusaidia. Bwana akusaidie kwa namna ya pekee. Unapokwenda kwenye ibada na matoleo, nenda katika hali ya ukamilifu. Ikiwa Bwana hajakubariki kwa siku hiyo, kwa wiki hiyo, kwa mwezi huo, usiogope kwenda kwenye ibada. Nenda na moyo wako, kwa kuwa Mungu hatakudai kitu ambacho hajakupa. Na tuombe. Baba mwema na Mungu wangu, mbariki msikilizaji yule na mtazamaji aweze kufanya kwa matoleo ya zaka na sadaka kwa ukamilifu. Wale ambao tukutekeleza kwa ukamilifu, tusaidie tukafanye kwa ukamilifu. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.